Unity. Na ndio sababu mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulikubaliana ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya. Hata kama pale nyuma tulikuwa tunashindana, lakini tumesema wacha tuwache mambo ya kushindana kando, tuunganishe taifa hili letu la Kenya, maendeleo ipatikane, tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe ni nchi ya amani na Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na mimi nasimama hapa Siaya kurudia kusema namshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuniunga mkono na kunisaidia tutengeneze serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, ndio tushughulike na mambo ya maendeleo, tuunganishe Wakenya, ndio Kenya iwe ni nchi ambayo sisi zote tutajivunia. Watu wa Siaya, jameni, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tushirikiane pamoja? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Tunaelewana? And let me say this, good people, the people of Siaya, as I talk to you and as I talk to the people of Kenya, we are citizens of a great nation called Kenya. And this nation, it is our responsibility. It is up to us to change the destiny of this nation. What we have done to bring together people, to assemble a broad-based government, is because it is necessary for the unity of this nation so that we can prosecute the most important agenda of development and transformation of Kenya when we are united and when we are focused in the same area together. Na ndio mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu, what stands between the greatness of this nation and the present, between the future of a transformed Kenya and the now, is focused, patriotic, courageous leadership. That is what is expected of us. Na wauliza MCAs, wabunge, magavana na sisi wote, as leaders, we have the privilege to be leaders in this nation. We must know that the destiny of this nation is going to be dictated by what we do, the plan we execute, the passion we put into our work, and the commitment and the accountability that accompanies what we do. Na ndio mimi nawauliza jameni, Kenya hii, there is no shortage of resources. There is no